Je, Alexander Martine Diengo Lumbai ama kama vile anavyojulikana kupitia TikTok ya akaunti yake kama ya Alexi ama Alexi ya Model, msichana wa miaka 21, raia wa Kongo aliyefariki katika nchi ya Canada, province ya Quebec ama Quebec province, katika mtaa wa Trois Rivières, ambapo mwili wake uliweza kupatikana katika Ile de Saint-Quentin huko Canada. Je, alitabiri kifo chake? Alitabiri ya kuwa hivi karibuni atakufa? Kuna historia nyingi mseto sana pamoja na hisia mseto kutoka kwa raia wa Kongo kutokana na kifo cha msichana huyu ambayo kimeonekana kuwa kifo cha kutatanisha sana. Lakini kupitia clip moja ambayo nimeiona, msichana huyu ni kama alitabiri yale ambayo yatamtokea ama yale ambayo yalikuwa yanakuja kwake bila kujua, kwa sababu katika baadhi ya clip ambazo nimezipitia kupitia mtandao wake wa TikTok ambao una followers zaidi ya 44.2 thousand ama 44,000.2 ambao wanamfollow kupitia TikTok account yake, ama kwa Kiswahili tunasema wafuasi 44,000.2 ambao wanamfollow. Kuna video fulani hii hapa ambapo katika video hii alikuwa anazungumzia mambo ambayo ni ya ndani zaidi, kama alikuwa anahubiri. Katika video pia ambayo mama yake aliifanya, ambayo nitakuwekea mwishoni mwa video hii hapa, ambayo alizungumza kwa kina zaidi historia nzima ya kilichotokea hadi mtoto wake kukutwa na amefariki. Nitakuwekea kule mwisho, utaweza kusikia. Mama yake pia aliweza kuzungumzia kwamba mtoto wake alikuwa mcha Mungu, amemfunza sana kumwogopa Mungu na kuwa mtumishi wa Mungu na kuomba sana. Lakini katika video hii hapa ambayo inacheza kupitia skrini ya kwako, baadaye nitakuachia sauti uweze kusikia kama utakuwa unaelewa, maana alikuwa anazungumza kwa lugha ya Kiingereza. Alikuwa anasema kwamba kuna vitu vingi ambavyo sisi kama wanadamu hatuvijui, ikiwemo mwisho wa dunia ambao hakuna mtu ambaye anajua mwisho wa ulimwengu. Akasema hata Yesu Kristo hajui, lakini anayejua pekee ni Mungu peke yake. Maana hata Yesu, Biblia inasema ya kuwa siku ile ya mwisho hakuna aijuae, hata mwana ajui, ila Baba peke yake. Kwa hivyo hivyo ndio Alex ama Alexander alikuwa anasema. Na alivyosema hivyo akaongeza ya kuwa kuna vitu vingi vingine ambavyo sisi hatuvijui. Akataja kuna kitu muhimu kingine ambacho kila mwanadamu hakijui, lakini hakina budi kutokea kwa maisha yake, nacho ni kifo. Akasema ya kuwa hakuna mwanadamu yeyote ambaye anajua siku ya kufa kwake. Kwa hivyo Alexander aliweza kuzungumza hivyo, akasema ya kuwa hakuna mwanadamu anajua siku ya kufa kwake. Kikubwa ni kuendelea kujiweka tu sawa na kuendelea kukaa vizuri na Mungu, kukaa na uhusiano mzuri na Mungu, maana muda wowote unaweza kuwa unapanga vitu vya future ukasahau kupanga maisha yako ya sasa, ili Mungu atakapokuchukua ama wakati wowote atakapotokea umefariki uweze kuwa mahali salama. Hicho ni kitu ambacho alikisema. Naomba usikilize kidogo kipande cha video hii, afu nitakwambia Alexander Martin Diego Lumbai alikuwa nani na nini kimetokea hadi akapatwa na umauti.
Hi people, how are you doing? I was there reading my Bible. Then something came, we know Jesus is coming back soon. However, we don't know the day, we don't know the time. Even Jesus himself doesn't know. Only Father Lord knows. Do you know what else we don't know? Yes, there's a lot of things that we don't know, but there's also another thing that we don't know ourselves. We don't know the day of our death. Do you know when you're going to die? You don't. I was reading this verse and it was just so powerful and just captured my mind. It's Ecclesiastes 9. Listen what it's saying.
This is an evil in all that is done under the sun, that one thing happens to all. Truly the hearts of the sons of men are full of evil. Madness is in their hearts while they live, and after that they go to the dead. But for him who is joined to all the living there is hope, for a living dog is better than a dead lion. For the living know that they will die, but the dead know nothing, and they have no more reward, for the memory of them is forgotten. Also their love, their hatred, and their envy have now perished. Never more will they have a share in anything done under the sun.
What this verse is telling us is after we're dead, there's nothing we can do. There's no more chances waiting for us. You cannot repent after you are dead.
Nadhani umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza Alexander Martine Diengo Lumbai, ambapo ni msichana kutoka nchi ya Kongo. Kwa sasa tunavyozungumza ni marehemu, na ukitaka kufuatilia video hiyo unaweza kwenda kwenye akaunti yake ya TikTok ambayo ni Alex ya Model. Nimekuwekea akaunti hiyo hapo kwenye skrini ya kwako, itakuwa vizuri zaidi ukipata nafasi ya kipekee ya kwenda kuitazama uweze kusikia kile ambacho alikisema. Ambapo tunazungumza kwa sasa, huyu dada amepatikana akiwa amefariki katika ile ya Saint Quentin huko Quebec, Canada, katika mtaa wa Trois Rivières ambapo maiti yake imeweza kupatikana. Alexander Martine Diego Lumbai kama majina yake anavyosema, lakini jina maarufu ni Alex ya Model kupitia akaunti yake ya TikTok, ameweza kupatikana akiwa amefariki baada ya kupotea, kuonekana kutokupatikana kuanzia Wednesday last week ama Wednesday ya wiki iliyopita, mercredi ya semaine passée. Alipatikana akiwa hayuko katika nyumba yake, ambapo mama yake kutokana na jinsi anavyozungumza kupitia video ambayo amepost kupitia kwenye TikTok account yake, mama yake ambaye pia anaonekana ni TikToker mzuri sana, ana followers zaidi ya 200,000 na ana views nyingi sana zaidi ya kama milioni 1.5 hivi. Nimekuwekea pia account ya mama yake, unaweza kuiona kupitia skrini ya kwako. Pia aliweza kuzungumza ya kuwa walikuwa wamefanya juhudi za kumtafuta huyo msichana siku nyingi. Kuanzia hiyo Wednesday walikuwa wanataka kumtumia pesa za matumizi, maana msichana huyu anasoma kwenye University de Quebec ama Université de Quebec kule nchini Canada, katika mtaa huyu wa Trois Rivières ambapo alikuwa anasoma. Mama yake anasema walifanya bidii za kumtafuta ili kumtumia pesa za matumizi, lakini akawa hapatikani. Wakajiambia basi wanaweza tu kutuma pesa na baadaye akija kuzipata ataweza kuwasiliana nao na kuambia kwamba alipata pesa. Lakini walipozituma hizo pesa, ukapita kama siku nzima, muda umepita, hawajasikia kutoka kwa mtoto wao, ikabidi waanze kufanya bidii ya kumtafuta na walipomtafuta hakuwa anapatikana kwenye simu. Basi ikabidi waweze kumpigia msichana mwingine ambaye walikuwa wanaishi naye anaitwa Luan, na kuweza kujaribu kumuongelesha ili kuona kama anaweza kupata kuzungumza na Alexander Martine. Lakini kwa bahati mbaya yule dada akawaambia yuko mbali kidogo, na kwenye umbali ambapo yuko kufika karibu na Alexander itamchukua muda kidogo, so waweze kusongesha muda ili waweze kumtafuta. Na kutokana na taarifa za huyo dada ambaye alikuwa anaishi na Martine, pia alifika nyumbani, na kutokana na historia ambayo jinsi mama yake anazungumza hakuweza kumpata, so ikatia mama yake wasiwasi, akaweza kufanya mawasiliano na polisi kuangalia jinsi ya kupata usaidizi kwa vyombo vya usalama. Polisi wakaweza kufanya kufuatilia, na walipokuwa wanafuatilia mama yake alikuwa na hope za kwamba mwisho wa siku atampata mtoto wake akiwa hai. Maana kuna historia nyingi ama kuna story nyingi mseto, yani mchanganyiko wa habari ambazo hazijathibitishwa na vyombo vya usalama vya Canada, na kama Leza TV sisi hatutoi taarifa ambazo kwa Kiingereza zinaitwa rumors ama habari za kusikia, lakini tunatoa habari ambazo zimethibitishwa na vyombo vya polisi ili tusije tukapotosha watazamaji wetu. Kwa hivyo polisi bado hawajatoa taarifa kamili kutokana na kifo cha Martine, lakini pia inasemekana ya kuwa labda alikuwa kwa boyfriend yake na jinsi maiti yake alivyopatikana kwenye mto huyu ambao ni Lille Saint-Quentin ambao uko huko Ile Saint-Quentin ambao unapatikana huko huko Canada. Imekuwa pia ni jambo ambalo limeweza kushtua raia wengi wa Kongo, especially community ya Wakongo ambao wanaishi kule nchini Canada, na kupelekea kuwa na habari nyingi sana za uvumi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye TikTok. Mambo ni mengi sana. Kama Leza TV tumeamua kulizamia ndani swala hili ili tuweze kuleta ufafanuzi zaidi na kuweza kukuambia ni kipi ambacho kimefanyika. Kwa hivyo kikubwa ni kuendelea kukaa kwenye chaneli yako hii ya Power ya Leza TV ili uweze kufuatilia taarifa hizi kwa kina zaidi, maana tutakuwa tunaingia ndani zaidi ili kuzitafuta na kuelewa ni kipi ambacho kimefanyika hadi mtoto huyu wa miaka 21 kuweza kupatwa na umauti katika kifo cha kutatanisha ambacho kimeshtua jamii nzima ya Wakongomani, hata ikapelekea msanii mkubwa wa Kongo Fally Ipupa kuweza kupost kwenye peji yake ya Facebook. Nimeona na peji zingine pia aliweza kupost na kutoa pole kwa familia na kuitakia familia kuwa na nguvu. Msichana huyu ambaye anaitwa Alexander Martine Diego Lumbai ni msichana pekee na ni mtoto pekee wa mama yake pamoja na baba yake, kama vile mama yake alivyosema kwenye video ambayo nitakuwekea mwisho wa video hii ili uweze kuisikiliza akizungumza kwa lugha ya Kifaransa.
Amesema ya kuwa ametumia gharama kubwa sana, alijaribu kumpatia mtoto wake vitu vingi sana ambavyo yeye hakuvipata wakati wa kukua kwake, lakini alitaka mtoto wake asiishi maisha ambayo yeye aliyaishi na kuweza kuwekeza pesa nyingi sana. Mtoto huyu alizaliwa katika nchi ya Cameroon, akapelekwa Kongo, akakua kidogo, apata malezi ya Kongo, kwa maana wazazi wake ni kutoka Kongo. Akapelekwa pia katika miji ya Kinshasa, Lubumbashi, akaenda kusoma South Africa, na alipomaliza South Africa basi akapelekwa kwenda kusoma chuo kikuu ama university huko Canada, ambapo kwa sasa tunavyozungumza umauti uliweza kumpata na akafariki. So kitu hicho kimeweza kumsumbua sana mama yake, anaongea kwa uchungu mkubwa sana kutokana na video hii ambayo unaona kwenye skrini ya kwako. Huyo ni mama yake ambaye alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Kwa hivyo mtu wangu wa nguvu, nipatie maoni yako kupitia comment section. Wewe unahisi ni nini labda kinaweza kuwa kimesababisha kifo cha mtoto huyu? Maana habari ziko nyingi sana. Ukitembelea hapa hata akaunti ya Danono, yule ambaye anajulikana kama Danono, ni mbea wa TikTok huyu, ameonekana pia akizungumza sana kwa uchungu, naye alikuwa analia kwenye video hii hapa ambayo nakuwekea kwenye skrini ya kwako, naye akisema ya kuwa watoto wetu tafadhali mnapopata maboyfriend muwe mnatuambia tujue sisi ni wazazi wenyu. Saa zingine pengine tunakuwa wakali tu, kwa hivyo mkiwa mnatuambia inakuwa vizuri, ndio ukipatwa na shida tuweze kuzungumza, tujue ni tutakusaidia vipi. Yani Nono anazungumza hivi kutokana na kifo cha huyu Alexander Martine Diengo Lumbai, ama kama vile anavyojiita kwa jina yake maarufu, alikuwa anajiita Alex ya Model, ambapo kwa sasa ni marehemu na amefariki katika nchi ya Canada, province ya Quebec, mtaa wa Trois Rivières. Maiti yake iliweza kupatikana kwenye Ile Saint-Quentin huko Canada. Danono yeye anasema ya kuwa mkiwa mnapata maboyfriend mwe mnaambia wazazi wenyu, msifiche, msifanye mahusiano ya fiche ama ya siri, ili mkipatwa na jambo familia ijue ni wapi pa kukutafutia ama ni nani wa kuuliza. Je, una maoni gani kutokana na hiki ambacho Danono akizungumza kupitia comment section? Mtu wangu wa nguvu, zungumza na Leza TV. Kama uko TikTok zungumza na sisi, lakini kama pia uko YouTube, kwa sababu ya kutazama video hii kwa ukubwa zaidi, itakuwa vizuri sana uweze kusubscribe kupitia channel yetu ya Leza TV YouTube ili uwe unapata taarifa nyingi zaidi. Kama unavyojua, tunatoa taarifa kutoka katika nchi ya Kongo Mashariki na kwingine kote ulimwenguni, na hili la Alexander pia limetugusa, ndio maana tunakupatia taarifa hii. Basi ni kuacha na taarifa ya mama yake ama mazungumzo ya mama yake kupitia akaunti yake ya TikTok alichokuwa anakizungumza. Unaweza kuyapata yote hapo video hii hapo uweze kusikiliza. Kumbuka kuachia maoni yako na kumbuka kusubscribe kupitia chaneli yako ya Power ya Leza TV.
Bon, vous savez, je suis une maman. J'ai envoyé ma fille au Canada pour aller étudier parce que le Canada, c'est un très beau pays, un très bon pays qui offre des choses tellement meilleures, qui offre la sécurité déjà premièrement. Et c'est par là que j'ai voulu que ma fille aille là-bas. C'est mon seul et unique enfant. C'est le seul enfant que j'ai eu. C'est le seul enfant que j'ai accouché. C'est la fille que j'ai eue à mes 16-17 ans, quand j'étais petite. Et j'ai souffert de ma vie. Et j'ai souffert. Et j'ai dit que ce que j'ai vécu, ma fille n'allait pas le vivre. Il fallait que je me batte pour pouvoir offrir une vie meilleure à ma fille. Alors, c'est pourquoi j'ai envoyé ma fille au Canada pour aller étudier. Je suis une mère à ce moment, une mère à ce moment, tellement triste. Mais Alex, j'aimerais te dire, ma fille, reste forte. Je n'arrêterai pas de te chercher jusqu'à ce que je te retrouverai, mon enfant, mon bébé. On a un slogan, ma fille et moi. Alex et maman contre le monde entier. Et je lui dis toujours, si quelque chose t'arrive, qu'est-ce qui m'arrivera à moi? Elle répond, tu vas mourir. Oui, Alexandra, je vais mourir. Hein. Je vais mourir, hein, mon bébé. Parce que j'ai passé dans les messages, comme je vous dis, les téléphones, les WhatsApp de ma fille est passé, a continué à passer tous ces vendredis-là, depuis là, toute la journée, jusqu'à le dernier message à 1h05 de la nuit de vendredi à samedi, que plus rien, un trait, comme si elle était sur Internet et puis on a coupé Internet, ou soit le téléphone est tombé low bat, parce que déjà, l'appel déjà normal ne passait plus. Et la police aussi avait déjà vu que le téléphone avait cessé d'émettre depuis le mercredi. Donc, déjà, vous voyez la panique. Et déjà, on était encore dans l'espoir à voir comment est-ce qu'elle répondait, comment est-ce qu'elle recevait sur les SMS et tout. Mais ce que j'ai trouvé bizarre, c'est que connaissant ma fille, parce que c'est mon bébé, c'est ma princesse, c'est mon enfant. Tout ce que j'ai eu, ou tout ce que j'ai fait, ou tout ce que j'ai été dans mon passé, ou je ne sais pas ce que je peux dire comme adolescente, comme je ne sais pas quoi. J'ai dit, ma fille ne vivra pas la souffrance que moi j'ai vécue. Ma fille ne vivra pas tout ce qui est noir, tout ce qui est quoi que ce soit. Et c'est une fille que j'ai élevée dignement. Pour ceux qui connaissent Alex, c'est pas qu'elle est antisociale, mais c'est quelqu'un qui est tellement réticente, qui est tellement polie, qui aime tellement les gens et qui est serviable, qui est bienveillante, qui aime Dieu, qui prie beaucoup. C'est une fille que j'ai appris dans la vie de suivre le Seigneur, donc de vraiment de connaître Dieu, parce que Dieu a fait des merveilles pour moi, parce que déjà à arriver à ce que j'ai vécu et jusqu'à arriver à tout ce que j'ai vécu, elle et moi, tomber enceinte à 16 ans, 17 ans, pour, voilà. Et puis, avoir mon enfant, il faut déjà imaginer qu'est-ce que j'ai dû endurer pour arriver là et tout, à passer par le Cameroun où elle est née, et Congo, Kinshasa, partir Lubumbashi, et revenir ici, et partir en Afrique du Sud où elle a fait les études encore, et après l'envoyer au Canada pour l'université. Donc, vous pouvez bien imaginer le parcours que j'ai fait. Donc, je me suis donné, battu, bec et ongle. Moi, je ne vis que pour mon enfant. Je ne vis que pour ma princesse. Je ne vis que pour mon enfant. Alors, je demanderai à toute personne qui pourra avoir des nouvelles, je ne sais pas, des indices, quelque chose qui pourra nous aider, qui pourra aider la police canadienne, parce que la police canadienne, elle travaille, elle continue encore à travailler maintenant. Mais je pense que par mon devoir de mère, je ne peux pas rester comme ça. Il faut bien que je fasse. Il faut bien que j'alerte le monde. Il faut bien que je ne peux pas rester comme ça, meurtrie. C'est pourquoi j'ai fait cette vidéo. Alex, retiens bien que maman n'arrêtera pas de te chercher. Maman n'arrêtera pas de te chercher jusqu'à te retrouver. Non, maman n'arrêtera pas. Et le Seigneur est avec toi. Le Seigneur sera toujours avec toi. Et le Seigneur ne va pas t'abandonner. Le Seigneur ne va pas m'abandonner, moi. Le Seigneur ne m'abandonnera pas. Alors, je vous en supplie, aidez-moi à retrouver ma fille. Aidez-moi à retrouver mon bébé. C'est la fin des jours, je ne bois pas, je ne mange pas, je ne dors pas, je ne sais même plus comment fermer l'œil ni comment vivre. Je demande à tous ceux qui vivent à Trois-Rivières, s'il vous plaît, aidez-moi à retrouver mon bébé. À toute personne qui a des nouvelles d'elle, aidez-moi à retrouver cette fille, cette jeune fille qui est venue au Canada parce que c'est un beau pays, c'est un beau pays qui offre tellement de choses. Un pays avec beaucoup de sécurité, un pays pour un avenir meilleur. Comme j'ai toujours dit, comme je lui ai toujours dit, je dis ce que j'ai pas eu. Toi, je vais te l'offrir à toi, mon bébé. Toi, tu l'auras. Aidez-moi. Aidez-moi, je suis une maman perdue. Je suis une maman perdue et je suis une maman triste. Je suis une maman qui ne sait pas quoi faire. Qu'est-ce que je peux faire en ce moment? Mon bébé me manque. Mon bébé me manque. Mon bébé me manque. Contactez la police canadienne, contactez la police québécoise, la police de Trois-Rivières, la police de, je ne sais pas, du monde entier, de tout ce que vous pouvez contacter, je ne sais pas, mais aidez-moi.
Aide-moi à pouvoir boire de l'eau. Aide-moi à pouvoir dormir. Aide-moi à pouvoir manger. Aide-moi à pouvoir continuer à vivre. Parce que sans ma fille, ma vie prendra fin. Parce que je l'appelle ma vie. Je l'appelle mon essentiel. Elle passe avant tout. Elle, c'est ma vie. Elle, c'est mon tout. Aidez-moi. Je ne vis plus. Je ne vis plus. Je n'ai plus de vie. Je n'ai plus de vie. Je me sens pas.